Nimekuja hapa na wajumbe wenzangu katika kuhakikisha ya kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyotoa kwamba wananchi wa nchi hii wafaidike na mazao tulionayo, rasilimali kubwa tulionayo ya wanyamapori, nao waweze kufaidika kwa rasilimali hii. Ni lazima tufungue uuzaji wa wanyamapori katika maeneo mengi, na hapa nimekuja kufungua duka letu la kwanza hapa Tanzania ambalo litakuwa linauza nyamapori. Labda wengi mtauliza nyamapori hawa wanapatikana vipi? Nyamapori hawa watapatikana kwa njia zifuatazo. Kwanza, watapatikana kwa njia za vibali maalum vya uwindaji ambavyo vinatolewa kwa wawindaji wa ndani, na pili, vitapatikana kwa wawindaji wa kitalii ambao wanakuja kuwinda. Wao wanahitaji hasa kuchukua nyara kama vichwa na vitu vingine, lakini nyama wanabakiza. Kwa hiyo nayo italetwa katika maduka kama haya. Lakini kubwa zaidi itapatikana kwa sisi wananchi kuanza kuanzisha ranch za kufuga wanyamapori. Nchi nyingi hasa Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Namibia, wao wanao mtindo huu wa kufuga wanyamapori. TAWA iko tayari kuwapatia mitamba ambayo itawasaidia kuanzisha hayo mashamba ya wanyamapori, na hilo ndio litakuwa eneo kubwa zaidi la kupata wanyamapori. Ninawashukuru sana waandishi wa habari na kuweza kuja hapa na kuhudhuria katika sherehe hii ya uanzishaji rasmi na utekelezaji rasmi wa amri. Sisi kwetu ni wanajeshi, jeshi usu, wa amri ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba nyama pori iweze kuwanufaisha na wananchi wote. Ni kwamba mabucha haya yatakuwa katika maeneo mengi, na hapa nilipo tupo na ambao wameanzisha mabucha haya Arusha. Nadhani huyu bwana yeye anaanzisha duka kama hili Arusha, na amekuja hapa katika kushuhudia uzinduzi huu. Kuhusu swali lako la pili, wanyama watapatikana, waliotoka hapa wametoka sehemu za Manyoni na watapatikana kwa njia ambazo nimekueleza. Lakini tunataka tuhakikishe wananchi ya kwamba ujangili wa wanyama tutaudhibiti. Tutaudhibiti kwa kuhakikisha ya kwamba nyama ambayo inaletwa ni ile ambayo inatakiwa kuja kwa halali hapa katika mabucha yetu. Na la kubwa zaidi ni kusimamia usafi na wa afya wa wananchi wote. Kwa hiyo lazima tuhakikishe nyama inayokuja ni nyama ambayo imepatikana kwa njia za halali. Watakaouzwa ni wanyama wanaolika. Utaratibu wa kuanzisha maduka kama haya upo wazi. Nadhani mkifika, ukiingia kwenye TAWA, ukienda TAWA utapata utaratibu wote. Uko wazi kabisa. Unaomba na watakuruhusu kufanya hivyo. Na license hizi sio nyingi sana. Tutazitoa chache kwa sehemu chache, sio nyingi kiasi hicho.
Naitwa Mabula Misungwi Nyanda, ni kaimu kamishna wa uhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yaani TAWA. TAWA ndio msimamizi mkuu wa masuala yote Yanayohusu matumizi ya wanyamapori kwa upande wa uvunaji. Na unapoongelea uvunaji wa wanyamapori ni pamoja na kuwinda. Na hili bucha mnaloliona mbele yenu linatokana na kuwindwa kwa wanyama. Kwa hiyo wanyama wamewindwa na wamekuja hapa kwa ajili ya kuuzwa kwenye bucha hili. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mabucha yatakayojihusisha na uuzaji wa wanyamapori Tanzania. Isipokuwa tu niwaachie ujumbe kwamba ukitaka kula nyama ya porini ijue TAWA, kwa sababu huwezi kuijua TAWA, huwezi kula nyama ya porini bila kuijua TAWA. Karibuni sawa sana TAWA, karibuni sana mule nyama ya porini. Karibuni kwenye bucha letu kwa hapa Dodoma.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.